Nchi yetu ipo katika hali ya utulivu na amani, na twamuomba Allah tabaraka wa taala lailan wa nahara, usiku na mchana, daiman abada, an yudimaha. Allah tabaraka wa taala aidumishe neema hii, neematul amni wal istiqrari, neema ya amani na utulivu katika nchi hii. Na yoyote mwenye kuthubutu kuyafanya yale ambayo yanaashiria kuvunja amani na utulivu wa nchi hii inayopatikana katika nchi hii ya Tanzania, siku zote tunakuwa ni wenye kumwomba Allah tabaraka wa taala watu hawa awashughulikie kwa kitendo cha wao kujishughulisha kuyafanya yale ambayo ni yenye kuhatarisha amani na utulivu wa nchi hii ya Tanzania. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao huwa wanathubutu kusema kwamba nchi hii bwana itafikia hatua haitokalika. Wewe unasema haya maneno kama nani? Kwamba nchi hii itafikia hatua haitokalika, itafikia hatua katika nchi hii kitanuka, patanuka. Haya, pakinuka wewe unafikiri utaishi? Wakati huo kitakaponuka hapa Tanzania, kwa maneno yako kwamba unaomba kinuke, wakati huo utakuwa wapi wewe na familia yako? Haya maneno si sawa, ni maneno ya batil. Ndio maana tumuomba Allah tabarak wa taala siku zote watu wenye kusema maneno haya ya kuhatarisha amani ya nchi hii, Allah tabarak wa taala awashughulikie. Si maneno ya sawa, wawe Waislamu wasio Waislamu, haya maneno si ya sawa. Nchi hii raia wake ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa yeyote mwenye kuthubutu kufanya jambo au kusema maneno ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani tulionayo katika nchi yetu, Allah tabaraka wa taala amshughulishe katika nafsi yake na mali yake, ili aweze kuona faida ya neema hii ya amani.